Mkurugenzi wa mawasiliano kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, John Mrema, anasema ya kwamba kufungua kesi ni jambo moja, na nukuu kile ambacho amekiandika kupitia mtandaoni, anasema ya kwamba kufungua kesi ni jambo moja, kupata amri ya zuio ni jambo lingine. CHADEMA hatujapewa wito wa mahakama. SPIKA hajaeleza kupokea amri yoyote ya mahakama iliyotolewa. Kusema tu amejulishwa na wahusika kuna kesi haitoshi. Huu ni ujumbe wa John Mrema.
Mimi ndo hilo nilikuwa nalitizamia, kama dokumenti zipo ziwekwe wazi ili tuondoe mkanganyiko, ili CHADEMA waweze kupewa, wajue kwamba sisi tuna wito wa mahakama.
Umeona bana, sasa inabidi tuzungumze pia na mwanasheria kupata nafasi ya kujua ya kwamba pale ambapo labda mtu amekufungulia kesi lakini taarifa hujazipata, ufahamu lolote kuhusiana na kesi hiyo ikoje. Kwenye line ya simu tupo na mwanasheria msomi Mr. Bikeman, karibu sana kwenye busytraffic. Hili limekaaje hii issue?
Sasa kwa kawaida kesi za madai zote ni muhimu na ni sheria kwamba lazima yule unayemshtaki umuite kwa wito wa mahakamani, yani summons. Kitendo cha kushindwa kumpa taarifa hiyo, na hii summons inaandaliwa na mahakama, lakini kama hajapelekewa summons, maana yake hana wito rasmi wa mahakama. Kama hana wito rasmi wa mahakama, maana yake hajui rasmi kwamba nimeshitakiwa au naitwa mahakamani tarehe fulani, kwa sababu ule wito utakuweza kesi namba ngapi, madai gani, na ni siku gani utakiwa uende mahakamani na saa ngapi itakuwa mbele ya mheshimiwa jaji labda gani au hakimu gani. Kwa hiyo kitendo hicho maana yake hakuna taarifa rasmi kwamba mtu ameshtakiwa na hawezi kuja mahakamani siku husika kama hujampelekea kumwarifu, na wewe ambaye umeshtaki utakuwa huna ushahidi kwamba wito nimemfikishia, na kama hakuja amekaidi mwenyewe. Sasa madhara yake ni haya: kitendo cha kushindwa kupeleka wito huo, tafsiri yake ni kwamba muhusika hana taarifa rasmi, cha kwanza. Cha pili, maana kama hana taarifa rasmi hatakuja kwenye kesi tarehe husika. Cha tatu, kama hatakuja kwa sababu hiyo kwamba wito hajapelekewa, maana yake kesi haitasikilizwa. Cha nne, maana yake mahakama itatoa wito mwingine, yani summons nyingine, yani nyaraka ya wito wa mahakama. Hapo ni kama hujapokea, maana yake wito hautambuliki na kesi haitaendelea. Lakini kama umepelekewa wito, umepokea na siku ya kesi hukuja, mahakama itatoa amri ya kupeleka wito mwingine. Pia ukapokea hukuja, mahakama itatoa tena wito mwingine wa tatu, mara nyingi hazidi tatu. Usipokuja kuna kitu kinaitwa ex parte hearing, yaani maana yake mahakama itasikiliza upande mmoja kwa sababu wewe umekaidi. Maana yake sasa umekaidi na hutapata nafasi ya kujitetea kwa sababu umekaidi mwenyewe. Umenielewa eh? Kwa hiyo ex parte hearing, yaani kusikiliza kesi kwa upande mmoja kutafanyika. Kumeshafanyika, mahakama itatoa hukumu kwa kusikiliza huo upande mmoja, tunaita ex parte judgment, na hukumu ile itakuwa ni hukumu halali.
BT busytraffic.